Haya rĩu buru ĩno ĩmwe rĩ, ĩno nĩ ya Kiambu County, nĩ ithuĩ tũrarĩhire buru ĩno. Maobici marĩa mothe twatari.
Arĩa maraikara obici nĩ maikara.
Leo obici ndio, habari zenu? Mnaendelea vizuri? Kazi ni sawa? Kwanza wacha watu wajue mamlaka ya kiti ya governor imekuwa inaelezwa kabisa na katiba. Sio mtu anajideclare, sio mtu anajipatia. Katiba imeelezea vile mtu anachukua mamlaka ya kiti ya governor. Na kwa hivyo mtu anaweza fanya mkutano vile anataka, mtu anaweza fanya nini, lakini kiti ya governor ndio imeelezewa kazi yake. Na hata kama mimi naweza kuwa kuna mtu anachukua mamlaka akiwa na act, kuna mamlaka ingine hawezi fanya, na katiba imeelezea mzuri sana. Hata kama una act pale kwa ofisi, hauwezi transfer mtu yote, hauwezi kunominate mtu yote, hauwezi vuta mtu kazi, hauwezi andika mtu kazi. Hiyo ni vile katiba imesema na sio mimi nimesema. Na hata kama mimi nitake, siwezi patiana madaraka ingine kushindana kulingana na vile katiba iko. Na mimi nataka niambie watu wote, njia ya kuchukua kiti ya governor ni governor akikufa ama resign ama apatiwe awe impeached. Hizo ndio njia za kuchukua kiti ya governor. Hakuna mkato ingine. Na ndio kwa maana umeona mpaka sasa katika Samburu hakuna deputy governor hata Samburu ameonekana kwa TV hata siku moja. Na bado ile governor wa Samburu ni kama mimi aliambiwa asiende kwa ofisi mpaka kesi yake iishe. Mimi naendelea kufanyia kazi Kiambu. Hata sio lazima nikuwe kwa ofisi. Hata kazi ile mimi nimekuwa nikifanya ile mingi, sikuwangi kwa ofisi, kwa sababu kazi mingi ambayo governor anafanya haiko kwa ofisi ndani. Kazi mingi ya governor ni kwenda katika mashinani, pahali kazi inafanyiwa wananchi, afanyie wao kazi pale. Koti ilisema nisiingie kwa ofisi, na ofisi hiyo building iko Kiambu. Na kazi ile mingi hata hapana iko ndani ya ofisi. Hii kazi ile mingi katika Kiambu County iko nje, kama miradi kama hii soko tunajenga hapa. Mkutano ya cabinet yangu ya kwanza already nimekutana na mawaziri wengi sana so far, nimekutana na CEOs wengi sana, lakini nimeshawaambia watengeneze agenda ile next week. Siku moja mimi nitafanya mkutano. Bado nina confirm ndio. Unajua mkutano ya cabinet sio kama mkutano ya baraza. Mkutano ya cabinet inafanywa na agenda. Unapatia watu notice, kutakuwa na mkutano siku fulani, utengenezeni agenda yenu. Kwa hivyo hiyo uliona ikifanywa hiyo sio mkutano ya cabinet. Cabinet ni watu wanakutana, wanajadiliana na agenda zile ziko. Na ndio kwa lazima kuwe na notice ya mkutano, ndio watu wajitayarishe na wakuje na ile maneno wanataka kujadiliana, ndio ikue ni mkutano ya cabinet. Lakini pia tushukuru Deputy Governor wa Samburu wa Bomet. Kutoka siku ile hata governor alikuwa mgonjwa zaidi ya miezi 3. Hatujaona yeye kwa TV akisema yeye sasa ndio governor. Hata vile governor amekufa bado hatujaona yeye akisema yeye ndio governor, kwa sababu kuna katiba vile imesema na wakati na hata kusubiri. Kwa hivyo mimi nataka niambie watu wa Kiambu, tafadhali, wale ambao mnataka kunitoa kwa kiti hiyo 2022 ikifika, tafadhali ngojeni. Wananchi ndio watapiga kura, lakini saa hii wacheni tufanyie wananchi wa Kiambu kazi. Basi kwanza sasa nimepata nafasi mzuri sana ya kutembea Kiambu yote nikiangalia kazi kila kona, kila kona pahali wananchi wako. Kuna vijana wa Kiambu pale zaidi ya 2000 wako kwa rumande huko. Na mimi kuanzia Monday nachukua hatua ya kuanza kutoa wale vijana wote wako na chini ya fine ama wengine wamepigwa fine ya less than 10,000 kwa sababu ya makosa dogo dogo ya matatu na touting, na wameozea pale kwa siku mingi. Mimi nataka niambie watu kuanzia Jumatatu mimi naanza hiyo process ya kutoa hao vijana kwa sababu wameungua pale siku mingi sana. Wengine wamekuliwa na chawa, wengine wamekuliwa na kunguni pale, na mimi nasema Mungu alinipeleka pale ndio nione vijana yangu, jeshi yangu ile imekwamia huko kwa jela. Juzi mimi nilipelekwa mpaka kotini, nikabumburushwa mpaka rumande, na mimi ninataka kuambia watu ya Kiambu hivi.
Ile kitu inaulizwa sio pesa ambayo imepotea Kiambu County. Ile kitu inaulizwa ni tenda vile ilifanyika ya kujenga barabara. Barabara moja ikiwa ni ile barabara imewekwa lami huko Gathanga, ingine imewekwa lami huko Rainbow, ingine imewekwa lami huko Witeithie, barabara imewekwa lami huko Kiganjo, ingine tuliweka lami huko Igegania, Gatundu North, ingine tuliweka lami huko Blue Post, na bado lami inagoja kuwekwa kwa barabara moja huko Kihururu katika Kabete, barabara ingine huko Bibioni katika Limuru, ward ingine pia inawekwa ni huko Kameredho, bado lami 60% ya hiyo contract bado imeshafanyika na 40% bado inaendelea kufanywa. Ile kitu inaulizwa sio pesa imepotea, ni process ya procurement ambaye wanasema evaluation officers wale wanafanya evaluation walifanya makosa. Kwa hivyo.